Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo.
Vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Bana, katika siku ya leo tumeanza katika project ambayo pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Tuliokuwa nao katika episode ya kwanza na episode ya pili na episode ya tatu, unajua kabisa unajua nini ambacho tunaendelea. Ina maana kama movie yetu bado tunaendelea part ngapi hizi hapa? Hapa ni part 4, okay? Katika part 4 tuliona kitu ambacho tulibakiza hapa, tulibakiza namna gani ambavyo tunaweza kuzimix backing vocals zika sound vizuri, kwa mfano hapo
Watalia wakikuita
hizo. Sasa katika siku ya leo naomba tufundishane namna nzuri ya kuzimix hizi hapa backing vocal hizi hapa. Sikiliza hapo. Okay.
Ni wewe.
Okay, hatua za mwanzoni nishazifanya, nimepani left and right katika hizi hapa. Usije ukaniuliza kwamba haujui namna ya kupani, nishafundisha sana mara nyingi, mara kibao. Ina maana nina uhakika mkubwa kuwa kwamba wewe unajua namna ya kupani left and right. Okay, kitakachofuatia hapa ni sisi ni kuadi group ambapo pale tutaenda kuziweka hizo nani chorus zetu, track za chorus. Nitaandika hapa, nitaandika backing, okay? Kwa hiyo hizi hapo sisi ndo tutaziweka katika grupu hilo. Okay, nitafanya hapa yafunguke magrupu yangu. Okay, hila hapa. Kwa mimi nitahakikisha hizi hapa naziweka hapa ili tuweze kufanyeje, tuweze kumix vizuri. Okay, kwanza bana naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kunifikia, kwanza naomba nikukumbushe, rudi kuangalia episode ya kwanza, alafu baadaye uje ya pili, ya tatu, hapo baadaye uje hii hapa, kwa sababu uweze ukaanza hapa huwezi kujua sisi tumetokaje kule, alafu utajua tunapoelekea, lakini tunapotoka sasa huwezi kujua. Kwa hiyo utakuwa na story fupi ya marehemu. Okay, kwa hiyo kushauri anza episode ya kwanza alafu then uje hii hapa. Lakini pia kingine ambacho ningependa mimi nikukumbushe, usubscribe account yangu hii ya Daizo Jasper ya Jifunze Mix ili uwe mwanafamilia kabisa katika hapa channel. Lakini pia unaweza ukagusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Okay, let's go, twende darasani. Okay, moja kwa moja mimi nishaziweka attention kwa nikiplay hivi kuna baadhi ya track hapa kuna mwingiliano hapa, ngoja niziweke sawa.
Ni wewe.
Okay.
Ni wewe.
Nitatoa hii hapa. Nitatoa hii hapa group kwa sababu kuna magrupu mawili, nitaremove ili. Okay, nitabakiza hii hapa.
Ni wewe. Ni wewe.
Nitabaki na hii hapa group.
Ni wewe.
Sasa katika hapa group nini ambacho sisi tunatakiwa tukifanye hapa ili tupate effect nzuri katika backing vocal zetu ambao wakati zina sound, okay? Kitu cha kwanza lazima tuweke compressor. Kuna compressor nyingi sana. Kwa hiyo unaweza mimi kwa vile hapa ni backing, naomba nitumie multiband compressor hii hapa. Sikiliza hapo.
Ni wewe.
Kuna preset moja ambayo nitakuja kuichukua ya, kuna preset ya backing vocal hii hapa, sikiliza.
Ni wewe.
Uona hiyo? Sasa zimekuwa nyepesi sana, kwa hiyo sisi tutaanza kubalance kwa sababu ni preset ambao walitumia kulingana na vyombo ambavyo walivitumia wao.
Ni wewe.
Nitanyanyua huku high.
Ni wewe. Ni wewe.
Tukizima.
Ni wewe.
Okay, namna hiyo.
Ni wewe.
Kitu kingine ambacho mimi nitakifanya hapa, nitakuja kuweka kitu, ngoja niweke kwanza black hapa.
Ni wewe.
Okay, nizi compress zaidi.
Ni wewe. Ni wewe.
Okay, hapo. Lakini nitakuja ni cut huku zile frequency ambazo zinaweza kuleta shida katika vocal yangu. Nitavunja namna hii.
Ni wewe.
Okay.
Ni wewe.
Kitu Kingine ambacho nitakuja kukifanya hapa mimi, nitatafuta kuna kitu ambacho kinaitwa stereo enhancer, kitu ambacho kitazifanya vocals zijae left and right vizuri. Kwa mfano, Njoo tu uchukue preset, kuna preset hii hapa ya Master Range hii hapa.
Ni wewe. Ni wewe.
Unaona jinsi ambavyo zimepanuka.
Ni wewe.
Okay, lakini pia kitu kingine ambacho unaweza kukiweka hapa, njoo tu uchukue hii hapa stereo delay hii hapa, ingia njoo weka 1:16, na hapa weka 1:16, lakini katika mix hapa weka kiwango cha 9.0, na kwenye hii hapa mix weka kiwango cha 9.0. Sikiliza.
Ni wewe.
Okay. Kwenye feedback hapa tutaweka 40.0. Okay, na hapa 40.0. Kwa nini nafanya hivi? Okay, nataka kitu kisound vizuri small. Sikiliza hapo.
Ni wewe. Ni wewe.
Okay, sasa kitu ambacho kitafuatia hapa tena ni kusikiliza zikiwa zinapita kwenye beat zitasikikaje.
Ni wewe.
Twende tuone. Nitafungulia beat yangu hapo. Twende.
Ni wewe. Ni wewe.
Okay, sasa hapo zinakuwa kavu. Tunafanyaje sasa? Tunataka tuzilainishe zikae vizuri kabisa. Effect zisikike vizuri humo. Effect kwa mfano,
Ni wewe.
ngoja tuweke hapa. Nini ambacho tunatakiwa tukiweke hapa? Effects. Okay. Okay, nitachukua FabFilter hiyo. Nitaandika namba 1. Okay, sawa. Katika effects hapa nataka niweke FabFilter kuifanya vocal yangu iwe na mzunguko mzuri wakati zinaimba, nataka zijae namna fulani hivi. Kwa sababu tukisema zikae vile zitakuwa kavu sana, zitakuwa kavu. Okay, hapa
Ni wewe.
unaona nataka zimwage hivyo sasa. Lakini nitakuja tuchukue preset ya kwenye range hapa kwenye choir.
Ni wewe.
Okay, ni effects hizo. Nitazifungua hapa, nitakuja hii, nitaweka kitu ambacho kina yani reverb. Hatutaki sisi ilitawale sana eneo la vocal kiasi kwamba vocal zikashindwa kusikika vizuri. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho sisi tutakiweka reverb ije left and right, alafu pale katikati ilibakie eneo la vocal kusikika vizuri. Kwa mfano
Ni wewe. Ni wewe.
itakuwa inamalizia huko mwishoni. Okay, tutakuja katika folder hii hapa, nitaishusha namna hii, nitaplay, nianze kuipandisha taratibu huku tunaona kiwango ambacho kinastahili kukaa. Twende.
Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Okay, twende tukaangalie, tuje tena katika effects hapa. Hapa nitakuja niweke preset ya delay kuziba mapengo ambayo yanabakia wazi. Natumia delay ya kwenye FabFilter, waga naikubali sana katika utendaji kazi mzuri. Ina preset nyingi sana, ina preset nyingi ndo kwa uzuri. Nitakuja tena nao nisende katika effects hapa. Okay, itakuwa ni hii hapa, nitaipiga full. Sasa nikiplay,
Ni wewe.
unaona, tutakuja tuchague hapa katika choir hapa, tutaangalia preset kama hii.
Ni wewe. Ni wewe.
Ona
Ni wewe.
hiyo inakuwa kavu sana, inasimama sana,
Ni wewe. Ni wewe.
inasimama sana. Tuangalie preset ambayo itakaa sawa. Joy hapa,
Ni wewe,
Okay,
ni wewe, ni wewe,
jaribu kushusha hizi hapa tuone mtiririko mzuri.
ni wewe,
No, tutaangalia preset nyingine ambayo itaweza kukaa sawa.
ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Yeah, sasa hapa tena tutakuja tuingie huku tu tusende tena stereo enhancer hiyo, stereo enhancer hiyo, ili tena tuipush left and right. To push left and right. Okay, kwa mfano
ni wewe,
nitapunguza
ni wewe, ni wewe.
na nitakuja kuzifungua zote.
Hey. Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe.
Nitakuja katika group ila hapa kuna baadhi ya kitu nataka nikiongeze. Tuliweka pointi 9. Sawa sawa sawa.
Ni wewe. Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe.
Tutapunguza kidogo,
Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hawatajali wana umaarufu wa dunia. Ni wewe. Watakumbuka ndiwe uliumba dunia. Ni wewe. Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hawatajali.
tutazishika tuzipunguze.
Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hawatajali wana umaarufu wa dunia. Ni wewe. Watakumbuka ndiwe uliumba dunia. Ni wewe. Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hawatajali wana umaarufu wa dunia. Ni wewe. Watakumbuka ndiwe uliumba dunia. Ni wewe. Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hey, ni wewe Bwana, ni wewe Rabi, ni wewe Bwana. Hivi kama dunia watalia wakimlilia nani? Ni wewe. Watalia wakikuita Mungu. Ni wewe. Hawatajali wana umaarufu wa dunia. Ni wewe. Watakumbuka ndiwe uliumba dunia. Ni wewe. Pesa magari hayatawa. Umeota kiburi wanadamu, kwa vyovyote uende uwashitui. Nguvu ya mamba kwenye maji, jangwani hana ujuaji. Hivi kama dunia nuru yake ikifichwa, mwanadamu utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakwenda wapi? Tamlilia nani? Ujue mwisho, mwisho, mwisho wa kiburi chako mwanadamu. Oh, mwisho, ujue mwisho, mwisho, na jeuri yako imefika mwisho, mwisho, mwisho.
Okay, bana, tumehitimisha kabisa, lakini bado kitu kimoja tumebakiza kufanya mastering. Sasa mimi nataka nikuache katika hapa part 4. Tukutane katika sehemu zingine. Bana, nashukuru kwa muda ambao tumeanza nao. Kama kuna comment ya juu swala lolote ile, achia comment hapo tuweze kujua nini ambacho tumejifunza au wapi ambapo hujaelewa. Ni cheki tu katika comment yangu hapo, andika comment hapo nitaipitia. Okay, sina la ziada, tukutane katika sehemu zingine.